Tutaenda kuangalia ni namna gani adui anatumia kinywa cha mwanadamu mwenyewe kumteka mwanadamu. Tulisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, kinasema kwamba basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Bwana Yesu asifiwe. Tena hapa tunaangalia adui aliuliza swali dogo, lakini Hawa akafumbuka maneno mengi. Kitu ambacho alikisema shetani, alimuuliza Hawa akasema hivi, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Yaani miti yote ya bustani. Ina maana shetani alikuwa hana uhakika. Ina maana Hawa akamwambia miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya miti ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Ina maana tayari pale akawa ameshajenga kitu adui katika ufahamu wake.